Jambo na karibu sana mwana JMTV, habari muda huu kutoka huko kimataifa zaidi, na kumradhi kwa kukaa kimya kwa muda wa takriban miezi 3 kutokana na sababu ambazo zilikuwa ziko nje ya uwezo wetu. Na hivyo karibu sana katika ripoti ya muda huu ambapo utasikia taarifa kuhusu NATO kukosa ulinzi wa anga dhidi ya drones hasa kutoka Urusi. Na taarifa nyingine ambayo utasikia muda huu ni kuhusu Donald Trump amesema vikwazo vya Ulaya dhidi ya Urusi si vigumu, hivyo ni dhaifu. Ametangaza kuongeza vikwazo vingine kama inawezekana kwa nchi ya Urusi. Na karibu sana katika undani wa taarifa hizi mbili tofauti, na ukumbusha kwamba unaweza ukabonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Nikianza na ripoti kutoka NATO, imeelezwa kuwa tukio la wiki iliyopita nchini Poland limedhihirisha kuathirika kwa NATO kwa mashambulizi makubwa ya ndege ambazo hazina rubani hasa kutoka nchini Urusi. Taarifa hii ni kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Magharibi vikiwemo Politico, yani shirika la habari Politico na Korea ya kila siku ya Australia. Serikali ya Poland iliweza kuripoti ukiukaji 19 wa anga yake na ndege zinazodaiwa kuwa zisizo na rubani za Urusi siku ya Jumatano wiki iliyopita, ikitaja tukio hilo kuwa halikuwa na kifani na kuomba mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ambapo Moscow ilikataa mashtaka ya shambulio la kimakusudi ikisema ya kwamba madai ya Warsaw yani Poland hayana ushahidi kabisa na yanazidishwa na chama cha vita cha Ulaya. Wakati wa tukio hilo, vikosi vya NATO viliweza kuripotiwa ya kuvamia ndege za kivita za Uholanzi aina ya F-35 pamoja na ndege ya uchunguzi ya Italia na mfumo wa ulinzi wa anga wa Patriot wa Ujerumani kufuatilia na kuzuia UAVs, shirika la habari la Politico liliweza kuripoti hivyo. Korea ilisema ndege zisizo na rubani zilizogharimu zaidi ya dola 11,000 ambazo zilidunguliwa kwa makombora ya angani hadi angani yenye thamani ya dola 400,000 kila moja. Gazeti hilo pia lililalamika ya kwamba ni ndege saba pekee kati ya 19 zilizonaswa, ambapo mamlaka ya Kipolandi ilisema ya kwamba ni tatu au nne tu ndio zilizoangushwa, wakati wengine zingine hazikuwa tishio. Tukio hilo linajadiliwa wakati mkutano kati ya katibu mkuu wa NATO Bwana Mark Rutte na mabalozi wa Umoja wa Ulaya huko mjini Brussels siku ya Alhamisi. Hii ni kulingana na Politico, huku pia washiriki wengi walikiri ukosefu wa utayari wa kambi ya kujilinda dhidi ya aina hizo za mashambulizi. Maafisa walisema NATO haiwezi kupeleka ndege aina ya F-35 kila mara ili kuzuia ndege ambazo hazina rubani. Rutte mwenyewe alihitimisha hilo na kusema kwamba hakuna aliyepinga. Mwanadiplomasia aliyefahamu mkutano huo aliweza kuripoti hivyo. Licha ya hicho ambacho kimeripotiwa na vyombo vya habari vya Magharibi kuhusu mashambulizi ya drones kukosekana kwa ulinzi ama kwa vizuizi katika nchi za NATO, taarifa nyingine ambayo sasa nakufahamisha ni kuhusu Bwana Donald Trump ambaye amesema vikwazo vya Ulaya kwa Urusi ni dhaifu. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amewaambia waandishi wa habari huko White House mjini Bedminster, New Jersey ya kwamba vikwazo vya Ulaya dhidi ya Urusi ni dhaifu mno. Alisema vikwazo wanavyoweka wazungu sio vigumu vya kutosha na yuko tayari kuweka vikwazo vingine, lakini watalazimika kuimarisha vikwazo vyao kulingana na kile anachokifanya kiongozi huyo kutoka nchini Marekani. Alisema hivyo, amesema hivyo. Trump aliongeza kuwa hakuna vikwazo vikubwa vinavyopaswa kutarajiwa kutoka kwa Marekani maadamu Ulaya inaendelea kununua mafuta kutoka nchini Urusi. Hapo awali alisema ya kuwa yuko tayari kuiwekea vikwazo Urusi, tena vikwazo vikali mno, ikiwa wanachama wote wa NATO watachukua hatua pamoja na kuacha kabisa kununua mafuta kutoka huko Urusi. Pia alitoa wito kwa nchi za NATO kuitoza China ushuru wa asilimia 50 hadi 100, akisema kuwa hiyo itasaidia kutatua mzozo wa Ukraini ambapo ushuru unaweza kuondolewa kabisa. Hichi ndicho ambacho pia kwa sasa naweza nikakufahamisha, nikikusihi tu ya kwamba taarifa zaidi endelea kututembelea na kutufuatilia kila siku kupata taarifa hizi kutoka kimataifa, hasa pia na kitaifa.